As Kenyan, we believe in what we call democracy. You cannot tell us that you want us to go with the way you want. Magufuli, sisi tunakwambia wewe Suluhu, ende unyeshe huko Tanzania. Ende unyeshe huko Tanzania. Najua watu wa two term wanapiga hapa kelele na nataka kuwa respond. Mr. Speaker, we cannot allow hii mambo ya dictatorship in Africa. And my first message to Magufuli, huyu mama anaitwa Suluhu and William Samoei Ruto, I think kitu yenye ilikuwa wa discuss is all about the industrialization, how they can invest in industrialization, employment of young youth, empowerment of young youth. But zile vitu ambao walikuwa wana discuss pale ni mambo ambayo ni kudhulumu maisha ya wananchi wenzetu kutoka Tanzania na wengine kutoka Kenya. We as Kenyan, we believe in what we call democracy. You cannot tell us that you want us to go with the way you want. Magufuli, sisi tunakwambia wewe Suluhu, ende unyeshe huko Tanzania. Ende unyeshe huko Tanzania. The second thing, mimi nitaongea hata kama mumeaiwa magunzo serikali, nitaongea. The second thing, the only thing that this government knows is to hire goons and misusing young youth of this nation. And we cannot allow that. In Vihiga, Atwoli badala kuenda kuongelea mambo ya labor na kuuliza William Samoei Ruto that the constitution of labor, the chapter of labor inatuambia watu wanafaa kulipwa pesa ngapi, anaenda kutuambia mambo ya mjengo. Anatuambia mambo ya mjengo. Mimi nataka kuambia that we will not allow this nation to be a goons system, and I will say it. Atwoli, nitakwambia kuwa hizo ni ujinga. And for that, I'm going to take the petition in court to demand that affordable houses should pay people at least 800 by according to what the constitution say. Na Atwoli ujipange, mimi nitapambana na nyinyi. Kama umeshindwa na mambo ya leba, nitanyorosha mambo ya leba. Nitanyorosha mambo ya leba. The third thing, simwache niongee. Kwani mumeaiwa ili nisikuje nitetee wananchi?
Tulia, tulia.
Hapana, kwani mumeambiwa nisikuje niongelee wananchi?
Ah, tuache propaganda.
Hapana bwana.
Bunge power. Bunge power.
Hapana, kuweni fair bwana. Kama hii bunge itakuwa watu wa tutam tuambie.
Tulia, tulia. Tulia, tulia. Tulia.
Ile sasa kesho sasa tuharibu hii bunge.
Asha.
Kama hii bunge itakuwa ya watu wa tutam, mtuambie.
Tulia, tulia.
Kama hii bunge ni ya watu wa tutam, tunaiharibu.
Tulia. Ah, si tulia.
Tunaharibu hii bunge. Wacheni ujinga. Hii bunge sio watu wa tutam peke yake.
Tulia.
You cannot dictate us.
Ah, ne.
You cannot dictate us. Hii bunge sio watu wa tutam.
Tulia. Ah, si unyamaze.
Oh, hizo ni ujinga. Unatoaje kwa podium? Unatoaje kwa podium?
Nataka tulia.
Unatoaje kwa podium? Hizo ni ujinga.
Tulia, tulia.
Hizo ni ujinga.
Ah, sawa, haribu basi.
Hizo ni ujinga. Na kama hii bunge ni ya two term, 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 mtatuambia.
Tumemtangulia. Ah, alikuwa announce kitu.
Na mbona unanitoa kwa podium? Tuache nimalize. Tuache nimalize. Tuache nimalize. Tuache nimalize. Why are you heckling me?
Malizia 1 minute. 1 minute.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Saa hii serikali ya William Samoei Ruto wameinvest, wananunua watu hapa bunge ili wapige kelele, ili wananchi walio chini wasitetewe. Na mimi nataka kuambia wewe Bwana Ruto, nitapigana na wewe mwisho hadi mwisho. Ruto must be a one-term president. Ruto must be a one-term president. Ruto must be a one-term president. Harambee! Harambee!
Two term.